Asema hebu njoo, mwite huyo mama, mwite. Nasikia siwezi kutulia, maana nasikia vitu vinainuka ndani yangu. Hebu mwite.
Gehazi akamwita, akasimama mbele ya mlango, akasema, sasa hebu zungumza naye, atendewe nini? Maana tazama, ametutunza namna hii, tumepata na kachakula kazuri, tunalala mahali pazuri, atendewe nini huyu mama?
Yule mama alipoitwa, tukupatie nini?
Akasema, mimi sina chochote nachotaka.
Uombewe neno kwa mfalme. Asema hapana, ninajitosheleza, kwanza nina pesa na ninakaa kwangu mwenyewe, sina shida.
Gehazi anasema, mzee, kila wakati tukija hapa sioni mtoto hapa, aombewe mtoto.
Alipoambiwa akasema,
Mtumishi wa Mungu, kipawa cha kuzaa mimi kimeisha. Tafadhali usinidanganye.
Maana umri ulikuwa umeenda. Anasema sitaki, maana nilishasahau hayo mambo, simo tena.
Lakini Elisha anasema mwakani majira kama haya utakuwa unakumbatia mwana. Na ilipoenda akazaa. Alipozaa baadaye yule mtoto akawa nakuwa. Alipofikia hatua fulani, siku moja akaenda kumwona baba yake shambani. Alipoenda kumwona baba yake shambani, akaugulia huko, akalalamika, anasema, baba, kichwa changu, kichwa changu, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Baba yake akamrudisha kwa mama yake mjini ili akatibiwe. Lakini ghafla yule kijana akafa. Ukiendelea kusoma hiyo mistari utagundua ni kitu gani nazungumza hapo, imeandikwa hapo. Mfano mstari wa 18 nasema, hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno, kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mmewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu. Kwa haraka nitarudi tena. Unasikia huyu mama? Tunaweza kujifunza vitu vingi kwa huyu mama. Mtoto wake alipokufa hatuoni kwamba alilia. Biblia imenyamaza hapo, haijaeleza vitu vya kulialia.
Yeye anakumbuka alivyoapishana na mtumishi, anamwambia tafadhali usinidanganye ukanisababishia furaha baadaye tena ikakatishwa. Lazima kieleweke.
Akamwambia mume wake, niletee punda na mtumishi. Ukiendelea kusoma namwambia usinipunguzie mwendo tafadhali, twende kwa yule mtumishi. Alipanda akamweka yule mtoto kwenye kitanda kile cha yule mtumishi anacholalia kila wakati akija hapo.
Anasema twende, ongeza mwendo. Wakaongeza mwendo
mpaka kwa mtumishi wa Mungu. Wanafika hapo, anamwona kwa mbali, anamtuma Gehazi, nenda msalimie.
Anawaambia habari gani? Je, mtoto hajambo? Baba hajambo? Na mambo mengine yakoje? Anasema tuko salama. Anapitiliza na anasema hebu niambie, mtumishi wa Mungu yuko wapi? Alipomuonesha aliingia kule, anasema mtumishi wa Mungu, mguu kwa mguu, twende. Yule mtoto amekufa.
Mpaka Elisha anasema
Sijui kwa nini Mungu alinificha, mbona hajaniambia? Anasema ndiyo, pamoja na hayo maneno yako yote sielewi, twende. Oh, sijui ngoja huyu Gehazi apeleke fimbo. Asema apeleke fimbo, afanyeje? Mimi sikuachi.
Yule mama mkorofi wa kiimani kabisa anasema sikuachi, twende umwombee
mpaka apone. Haleluya. Elisha akafunga funga nguo zake haraka haraka, anafanyaje? Maana imekuwa kesi. Akaenda, ndio hapo Biblia nasema alilala juu ya mtoto, pua kwa pua, akapuliza pumzi kwa mtoto,
akapona. Mtoto akaamka,
asema sasa mama.